Lakini Young Africans wao wana confidence kubwa ya kuamini kwamba bado wanayo nafasi ya kuendeleza kile ambacho wamekuwa kikifanya mara tano mfululizo. Mwalimu nimemsikia jana Romain Folz akisema kwamba ipo pressure kuelekea mchezo kwa sababu ni mchezo mkubwa. Huku Fadlu Davids akisema Young Africans wao wana pressure ila yeye hana pressure. Lakini unatakiwa ujue mtu ambaye alipoteza matokeo kwa yule anayekwenda kukutana naye lazima awe amejizatiti zaidi ili kuhakikisha aruhusu kile ambacho kilimtokea kimtokee. Na ukumbuke Fadlu Davids amekuwepo toka mwanzo wa msimu wa 24-25. Kwa hiyo yote yamemtokea mara zote ambazo kakutana na Young Africans, anaelewa uchungu wa kufungwa na Young Africans, anaelewa joto analolipata pindi ambapo anakuwa amepoteza dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo nadhani jitihada kubwa zaidi zipo kwake. Yaani kama ni pressure aliyoizungumza Romain Folz, basi inatakiwa ihamie kwa Fadlu Davids kwamba kuhakikisha mambo yanakwenda sawa. Lakini namuelewa kimbinu aliposema kwamba pengine labda Young Africans wenyewe wana pressure ila wao hawana pressure. Kwa sababu gani? Timu inapokuwa imepoteza ina maana saikolojia ya mashabiki kubwa sasa wanakuwa wanawaza katika kupata matokeo chanya. Kwa hiyo utakapowaambia kwamba mna pressure kuelekea hiyo mechi, unaongezea asilimia za kuwa na wasiwasi kuelekea hiyo mechi. Yaani wanashindwa kuelewa kama mwalimu mwenyewe akasema kwamba tuna pressure kuelekea hii mechi, vipi kweli tunaweza tukatoboa? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba katumia tu mbinu ya kivita ili kuweza kuona namna anavyoweza kufaulu kwanza katika eneo la mashabiki, kwa sababu hamasa inapotoka nje ya uwanja kubwa inapeleka msukumo wa ndani kwa wachezaji kuelewa kwamba nini hasa kinachohitajika. Kwa hiyo hilo pia ni jambo ambalo mwalimu kaliangalia kwa jicho la ndani zaidi, na anajua kwamba kinachohitajika ni furaha kwa mashabiki, na moja ya kitu ambacho leo kama kitafanikiwa Simba Sports akipata matokeo, basi kiukweli wana Simba watalala usingizi mnono. Yaani Simba ikipata matokeo dhidi ya Young Africans watalala usingizi mnono. Kwa Young Africans wao wameshapata hiyo furaha sana, wameshaizungumzia sana. Kwa hata leo akifungwa utasikia mara tano mfululizo kwa tumewaachia. Yaani hilo lazima utasikia tumewaachia kidogo na wenyewe wapate haueni, vinginevyo viongozi wangekuwa katika nyakati ngumu sana. Lazima tu watakuwa na namna hiyo ya kujitetea. Kwa hiyo kama ambavyo Engineer Hersi alisema kwamba wana kazi au wana kibarua tarehe 16 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi leo tutakwenda kupata majibu sahihi ya vipimo ambavyo vilikuwa vikifanyika kwa pre-season yote. Kwa hiyo leo majibu ya daktari yanakwenda kutolewa katika uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni mechi ya aina yake, ngumu kusema nani hasa ana nafasi kubwa, lakini wanaojipa nafasi kubwa ni Young Africans. Mimi naona nafasi ipo kwa timu zote mbili. Yoyote atakayeweza kuchanga karata zake vizuri na akajua madhaifu ya mpinzani wake kwa kusomana katika dakika 15 za mwanzo, inaweza kumpa nafasi nzuri zaidi. Ni haraka kusema kwamba Simba wachezaji wake wanaweza wakaiwini Young Africans katika 1 2 3, na ni ngumu pia kusema Young Africans wachezaji wake wataiwini Simba Sports kwa 1 2 3, kwa sababu tunakwenda sasa kushuhudia mechi ya kiushindani kwa mara ya kwanza. Ukiachana pia kuna namna ambavyo tumeweza kuziona mbinu ama ubora wa mchezaji mmoja mmoja katika mechi za kirafiki. Kwa hiyo baada ya dakika 90 tutakuwa tuna mengi sana ya kuyajadili kwa kile ambacho tutakuwa tumekiona, na kuanzia hapo tutakuwa tumeelewa nani hasa ni mshindi wa ngao ya jamii ambayo ndio mechi ya ufunguzi ya msimu wa 25 26. Kwa hiyo tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa hapo baadaye.
Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikileta lawama nyingi sana ni mwamuzi anayepewa jukumu la kuchezesha mechi. Na tunaona Hamid Arajiga amepewa lungu ahukumu mtanange wa leo. Unaonaje? Anaweza akawa sehemu ya lawama kwa matokeo ambayo yatapatikana, au wewe unamwamini Arajiga kwa namna ambavyo ana historia ya uchezeshaji na nini?
Hakuna hakimu anayepewa majukumu ya kuamua haki alafu asikose upande ambao utamlalamikia. Kwa sababu ule upande ambao matokeo hayatakuwa upande wao, lazima tu wataona makosa Ya hakimu yalikuwa yapo wapi, au pengine aliegemea upande fulani, au pengine ananufaika na watu ambao amewapa maamuzi kuonekana maamuzi yamekuwa sahihi kwa upande wake. Vipo viashiria vya wazi ambavyo huwa vinaonekana kwamba hapa kiukweli mwamuzi analo la kujibu kwamba ilikuwaje mpaka ikafanyika hivi. Nadhani yapo yaliyoonekana kwa Ramadhani Kayoko hayana hata chembe chembe za kupepesa macho, kwa sababu vitu vilikuwa vya wazi, ushahidi ulionekana kabisa, kwa sababu mpira pia ni mchezo wa wazi. Lakini zipo zile ile minong'ono kwamba huyu mtu huwa anapendelea timu fulani, lakini huyo anayependelea timu fulani ndiye aliyewahi kuhusika katika kuchezesha mechi za Young Africans, kwa sababu malalamiko yalikuwepo. Mimi nakumbuka toka mechi ya dabi ya tarehe 8 ambayo ilihairishwa kupangiwa tarehe baadaye kuja kuchezwa mwisho wa msimu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumekuwa kuna wasiwasi ya wanasimba wengi kuhusiana na Ahmed Arajiga, lakini hakuna hakimu, mimi nitabaki kusema hapo, hakuna hakimu anayepewa jukumu la kuamua haki alafu ukosekane upande wa kuona hakimu kapendelea. Lakini kinachotakika tu ni kwamba asimamie sheria. Hata kama kuna upande utaleta minong'ono, lakini ukirudi kwenye sheria za mpira basi uone kwamba huyu mtu alikuwa ni mtu sahihi, alisimamia ipasavyo na aliweza kufanya maamuzi sahihi pindi ambapo ilihitaji kutafsirika kwa sheria ambazo zinasimamia mpira wa miguu. Kwa hiyo wawe tu na utayari wa hawa watu wasiwe na wasiwasi wa kwamba pengine ataegemea upande fulani, pengine ana mapenzi. Of course hakuna mwamuzi asiyekuwa na mapenzi ya vilabu vya Simba na Yanga. Hiyo ipo, lazima, haikosekani. Haikosekani. Hiyo ipo, hiyo ipo. Nadhani tu ni pressure ya dabi iliyopita ndio ilifanya waamuzi watoke kwenye mataifa mengine nje ya taifa la Tanzania. Lakini bado tutarudi kule kule kwenye utaratibu ambao upo wa shirikisho la mpira la hapa nchini ambao unatakika kufanyika. Kwa hiyo Ahmed Arajiga, mimi kwangu mimi binafsi naweza nikasema ni mtu ambaye mara zote amekuwa akijitahidi, lieleweke neno akijitahidi kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Ikumbuke pia Simba Sports alipopoteza dhidi ya Singida Black Stars pale kwa raha kwenye mchezo wa nusu fainali ya kombe la CRDB, mwamuzi alikuwa ni Ahmed Arajiga. Kwa hiyo mara zote amekuwa akihusika katika maamuzi ya mechi ngumu ambazo zinahitaji pia maamuzi ya kufika katika hatua muhimu. Kwa hiyo kwa upande wangu na kwa upande nadhani wa kamati ya waamuzi, nadhani hii ndio wamebaki nayo kama turufu yao ya faida zaidi kwa upande wa waamuzi, ambayo tumeona amekuwa akipata pia nafasi za kwenda kufanya maamuzi katika, akiaminiwa pia na shirikisho la mpira barani Afrika katika michuano mikubwa mikubwa ameshakuwepo, sio klabu bingwa barani Afrika, sio CHAN. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni mtu ambaye profile yake inambeba kutokana na kazi anayoifanya. Angekuwa anafanya branda hapa Tanzania tuna waamuzi wengi sana, kina Ramadhani Kayoko, kina Hery Sasii, lakini kwa nini wao hawapati nafasi? Unaweza tu kujiuliza na majibu nadhani unayo. Kwa hiyo Arajiga ni mwamuzi ambaye anajitahidi kusimamia sheria 17 na kuzitafsiri ili kupata maamuzi sahihi katika dakika 90 za mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo naiona hiyo nafasi yake akienda kufanyia kazi kile ambacho ni jukumu lake na dhamana aliyopewa na kuaminiwa zaidi na shirikisho la mpira wa miguu kupitia kamati ya waamuzi. Nadhani hilo swala litakwenda kufanyiwa kazi vilivyo na kusiwepo kuna wasiwasi kwa timu zote mbili. Kwa hiyo mimi naliona hilo.
Tukiwa tunaelekea mwisho, ningependa tulizungumzie hili ndugu yangu Jaffi wa mipango. Niliona jana kuna taarifa, niliona jana kwamba wanamangush wamepokea fedha za udhamini kutoka kwa Metri Group, yani kampuni ambayo iko chini ya bilionea Mohamed Dewji, na watakwenda kusomeka kifuani kwao na katika mkono wao wa kulia sijui wa kushoto, neno Mo Taifa.
Mohamed Dewji.
Kwa maana ya huyo ndo sasa anakwenda kuwa mdhamini wao mkubwa katika klabu yao.
Unaona jambo hili lina afya na pengine kukawa na mwendelezo wa vilabu vingine zaidi ukiachia Coastal Union, na je, ikiendelea hivyo, maana huku Yanga pia tunaona kuna GSM pia na yeye ana vilabu vyake, sijui kama mikataba inaendelea au kama imeisha anaweza akalinyua au vipi, lakini unalionaje wewe mtazamo wako katika maendeleo na ukuaji wa soka hapa Tanzania?
Kwanza na ukipitia sheria zinazounda niwekeje sheria ambazo zinasimamia mpira wa miguu, ndani yake wanapatikana sasa mpaka hao watu wote wadhabuni na vinginevyo ambavyo vinapatikana ndani ya mpira, hairuhusu. Lakini hapa kwetu Tanzania kumekuwa kuna hilo swala ambalo limekuwa likijitokeza mara kadhaa wa kadha. Nikisema mara kadhaa wa kadha ninamaanisha kwamba alianza na timu moja ikaongezeka zikawa mbili, ikaongezeka zikawa tatu, zikawa nne. Ina maana sasa idadi inaongezeka, kwamba limekuwa swala ambalo linawezekana kwamba anayeidhamini labda niseme Singida Black Stars ndiye anaye husika na klabu nyingine, lakini kama mfadhili. Lakini ifahamike kwamba hivi vilabu vinakuwa vina wadhamini mama, ambapo hao wadhamini mama wanakuwa si sehemu ya wale ambao wanaitwa wawekezaji ndani ya klabu. Kwa maana ya mfano wa rahisi ni kwamba mdhamini mama kwa sasa hivi wa Simba Sports ni Betway ambaye anakaa kwenye kifua chake cha mbele. Ukienda kwa Young Africans utakutana na SportPesa wanakaa katika kifua chake cha mbele. Lakini unaenda kwenye vilabu vingine utamkuta GSM amekaa katika ni kama mdhamini mama, kwa sababu naye anapata nafasi ya kukaa pale pale mbele. Ukigeuza jezi ya Young Africans kwa nyuma utamkuta GSM, kama ambavyo ukigeuza jezi ya nyuma, jezi ya Simba Sports nyuma utamkuta Mo, kwa maana ya Mohamed Dewji. Sasa watu hao unajua kwa nini wanakuwa wanahusishwa na hizi mambo? Ni kwamba Mohamed Dewji ana makampuni sawa. Ndani ya makampuni alionayo yanazalisha bidhaa kama ilivyo kwa GSM. Yeye pia sasa hivi anazalisha bidhaa. Sasa wanachokifanya ni kwamba wanataka jina lao ama bidhaa zao ziweze kutambulika kupitia platform hii ambayo hizi timu zinapata kuonyeshwa katika hivi kuonyeshwa kupitia Azam TV. Kwa hiyo kufanya hivyo kunakuwa kunadhoofisha, ni sehemu ya wao kujitangaza kibiashara. Moja, wao wananufaika kwa sababu jina lao litazidi kuimbwa. Ina maana kwenye swala la biashara wao wanataka kuwa hapo ili bidhaa zao ziendelee kununulika. Kwa hiyo kinachokuja kudidimizwa ni soka la Tanzania. Kwa sababu gani? Mo anapokwenda kuweka fedha yake ndani ya klabu ya Coastal Union, dhamira yake sio kutaka Coastal Union awe bingwa wa ligi kuu soka Tanzania. Ni uongo, haiwezi katokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe unamiliki ni sehemu ya klabu ambayo inafanya vizuri na tayari imeshakuwa na maendeleo ya kuvuka katika hatua moja kwenda hatua nyingine kwenye michuano ya kimataifa, na ndio hiyo hiyo timu ambayo unaipigania kutokana na jina na idadi ya wafuasi walionao, ndio wanaokupa wewe deals nyingine za wadhamini wengine kuona kunayo nafasi na kuna faida wataipata wakija kuwekeza katika klabu yao. Kwa hiyo tukifanya hivyo ni kwamba wewe utakuwa unaandaa mazingira ya kupata haueni, sio ushindani, kupata haueni ya vile vilabu ambavyo pengine labda vilikuwa ni pasua kichwa kwa upande wako, au na wewe sasa umeona kutokana na madudu yanayofanyika au yale yaliyofanyika na GSM, sasa unaona namna ya kulipiza ni kufanya utaratibu wa wewe pia kumiliki vilabu vyako. Sasa tunatengeneza ushindani wa pande mbili, yaani ligi itaundwa na upande wa watu wa Simba Sports na upande wa Yanga. Si kusudii kwamba hivi vilabu havina hayo mapenzi, lakini ndani yake sasa kutakuwa kuna huo ushindani. Yaani Coastal Union Anapokwenda kukutana na Singida Black Stars, hiyo itakuwa ni dabi ya Simba na Yanga. Huyu ataweka mpunga wa Simba, huyu wa Yanga ataweka mpunga. Kwa sababu gani? Wanachokitaka ni kwamba hawa wapate matokeo rafiki yawe upande wao, ili wawadidimize hawa wakiwa ni wadhaifu. Huyu atakuja kuchukua pointi kirahisi kwa hao ambao wako strong na wapo katika nafasi nzuri. Kwa hiyo unaona kwamba tunaenda kutengeneza namna ambayo haitakuwa nzuri, haitakuwa na afya kwa taswira ambayo ligi ya Tanzania imeanza kuipata kwamba ni ligi yenye ushindani, ni ligi ya mvuto, ni ligi ambayo sasa hivi inavutia players wengi kutoka mataifa mengi kuja hapa, na hii imekuwa kama ni daraja la kuvuka kutoka hapa kwenda kwenye vilabu vikubwa ambavyo hata kama wangesalia kwenye mataifa yao pengine ingewachukua muda kufika hapo walipofika. Kwa hiyo unaweza ukafikiria kwa mara mbili linalofanyika halina faida. Na sijui shirikisho la mpira wa miguu wao wananufaika vipi na hili, sijajua wao wananufaika vipi na hili. Pengine wanaliacha kwa sababu wanajua wao ni wanufaika wakubwa, pengine labda, na najaribu kuwaza kama ni swala ambalo halina afya, kwa nini waliruhusu swala hili liwepo? Kwa hiyo sifikiri kama linaweza kwenda kuzaa matunda kuleta ligi yenye ushindani zaidi. Utaona fulani akijichukulia alama kirahisi, utaona rotation ambayo haieleweki kwamba mwalimu aliamua kufanya rotation ili tu timu ipate matokeo rahisi. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya yani ni uharibifu, yani ni uharibifu. Hakuna afya inayotengenezwa hapa, ni uharibifu. Mimi ndo naloliona hilo. Mimi nafikiri halina tija hili swala. Kama ni swala ambalo Mohamed anaweza kulifanya, ajivue tu kwa upande wa klabu ya Simba Sports, alafu akae hapo, atake kudhamini ligi nzima kama NBC, bado ataimbwa. Mbona NBC anaimbwa? Bado ataimbwa, aweke tu mpunga, kwa sababu hela anayoweka NBC sio fedha nyingi. Yaani NBC aweke hata fedha nyingi, lakini si ndo anaweza kufanyikia kwake. Kwa hiyo haina faida. Yaani kama kuna faida zaidi wanaipata ni wao wanao nanili vilabu, wanaotaka kuwa wawekezaji ndani ya vilabu, au ndo wanapata faida zaidi kuliko hata huyu mdhamini mkuu. Yaani hawa wanapata faida, ndio maana hawataki kuwa wadhamini wakuu. Sasa kwa nini wapite kwenye hii mitego ya panya kufanya uharibifu? Haina mantiki, haina mantiki. Nadhani tukutane tu uwanjani tuone mbivu na mbichi ni ipi.
Basi mpaka hapo watazamaji, hatuna la ziada. Nilikuwa naye Jafe wa Mipango, mimi ni Augusto Tabib. Tukusie tu rambaza nasi katika kila pande ya mitandao ya kijamii. Instagram ni wisport_tv, lakini pia YouTube ni Wispotitv na TikTok ni Wispotitv. Bye bye.